Naitwa kwa jina la Rajabu Wayumba Benjamin, mwalimu mkuu wa shule la msingi Rehema.
Okay, asante sana. Tunataka kujua kuhusiana na kitu kimoja. Hapa tuko kwenye mchezo na sasa hivi wanaenda kwenye penalty. Kabla hawajaanza kupiga penalty, tunataka kujua wewe kama wewe una utabiri gani kuhusiana na mechi ya leo?
Tuna ushindi, siogope, siofu, lakini nina imani tuna ushindi kwa machi ya leo.
Lakini tukiangalia upande wa pili pia na wenyewe wamesema kwamba wako vizuri na wameandaa wachezaji wao kwa muda mrefu. Wewe kama wewe, sio jambo ambalo linakutisha na kukuweka hofu kuhusiana na mechi ya leo?
Hakuna lolote ambalo naweza kaniweke hofu kuhusiana na machi ya leo, kwa kuwa niliona gisi mpira ulivyochezeka kwenye uwanja. Kwa kweli wachezaji wangu wamejiamini na wanajizatiti vizuri sana, na tuna imani hivyo tena kwenye mkwajo tutafanya vizuri zaidi.
Kwa upande wako labda kuhusiana na hii ligi unaweza kuambia waandaaji wa hii ligi kitu gani kuhusiana na ligi hii, labda ina manufaa gani kwa watoto wetu na inasaidia kitu gani kwa watoto wetu?
Hii ligi ina manufaa makuu sana. Kwa kwanza upendo. Ile watoto kuchangamana pamoja inadhihirisha upendo mkuu sana.
Ndio.
Na pili ni mojawapo ambayo itatusaidia kesho kutafuta wachezaji wazuri kwenye vilabu vya kambini.
Okay. Ni kweli, lakini pia kuna swala nzima la wachezaji kutumia viatu kwa sababu ya mazoea ili wakue, pia wanatumia viatu. Wachezaji wako wote wameenea, wamevaa wote viatu?
Wote wameenea, wamevaa wote viatu na kila mara wanafanya mazoezi na viatu.
Mambo ni sawa kabisa.
Ndio, tukiwa katika uwanja wa M1 tukiangalia mechi ya shule lako pamoja na shule la Rehema. Wewe kama wewe unatarajia nini kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye penalty?
Ndiyo, kwanza nishukuru kwenu watangazaji. Naitwa Kapela Kibango Bakari, ni mwalimu mkuu wa shule Mapendo. Kwenye mapenalti naona kama tutabuka ushindi kwa sababu vijana wangu wako smart kabisa kabisa.
Tukiangalia katika mchezo vijana wako walikuwa na shida fulani katika mchezo. Ukiangalia au walipewa penalty moja na wakaifanyia vizuri. Je, unaamini wachezaji wako wako vizuri kwa kupiga penalty?
Hiyo ni kweli kabisa, walifanya maandalizi kulingana na maandalizi ambayo walifanya. Naona kama kwenye mapenalti watakuwa vizuri sana na wafahamu vizuri.
Basi sawa. Hivi ngoja labda tuulize kitu kuhusiana na ligi hii na kuhusiana na maandalizi ya ligi hii. Wachezaji wako nafikiri mna viatu vya wachezaji kucheza navyo mpira, lakini hatujaona labda wote wametumia viatu. Kwa nini labda hicho kimetokea?
Naona haujaona vizuri, timu langu kila mchezaji ana kiatu toka ofisini, kiatu toka I.R.C tunavyo kabisa, kila mchezaji ana kiatu, hata wale wa akiba. Angalia vizuri tena utaona, naona kama macho yako hajaona vizuri.
Basi tukuombe kitu kimoja, kiongozi wetu, labda uweze kutuambia wewe kama wewe umeonaje manufaa ya ligi hii na inasaidia nini kwa watoto wetu?
Manufaa ya ligi hii kweli ni mzuri, kwa sababu unaona inaleta ushirikiano na upendo na inafanya tufahamiane. Naona kama inasisimua shule, naona kama hii ni kitu kizuri sana na tunaweza kuendelea kiendelee kitu kama hichi.
Asante sana kwa kushiriki.
Asante sana. Sijambo. Kwa jina naitwa Mashaka Ayamba, mwalimu wa shule la msingi Rehema Primary School.
Okay, unaweza ukatuambia nini kuhusiana na utabiri wa mechi ya leo?
Kwa kweli mpira wa leo ulikuwa umefurahisha, kwani jana nimekatwa tu na mvua, lakini nilikuwa nategemea ushindi na hata leo ninategemea ushindi kwamba nitaupeleka.
Okay, tukiangalia mechi ya leo pia upande wa pili wamejipanga wa Mapendo wamesema kwamba wako vizuri sana na hicho kitu kina hakiwezi kukupa hofu wewe kuhusiana na mchezo wa leo.
Kwa kweli mpira kuna mambo matatu: kushinda, kushindwa au kugawa. Lakini kwa sababu tumekwenda kwenye matuta ya penalty, lazima mshindi ataonekana tu.
Okay, wewe kama wewe labda unaonaje manufaa ya ligi hii kwa wanafunzi wetu pia kwa watoto wetu, au inatoa manufaa gani labda kwa watoto wetu ligi hii?
Kwa kweli kama shirika lingelikuwa na muono kama huu, kwa kweli ingelikuwa ni faida, kwani tunaibua vipaji vya watoto. Kuna watoto hapa wameshaonekana kwamba ni wachezaji wazuri, wanaweza wakaendeleza mpira wao na wakafika kwenye matimu makubwa makubwa.
Okay, asante sana kwa kushiriki.
Asante sana, na mimi nashukuru.
Kweli mchezo leo umeenda vizuri na nimeshukuru sana maana tumefunga, ila tu ni kawaida yetu kufunga funga tu. Hatuna maneno mengi, kazi ni uwanjani.
Ewale, nikiangalia mara ya mwisho nimekuona kwenye Club United ndio nilipokuona ukiwa kocha na leo umekochi timu ya Rehema. Bana, natumaini kwamba utafanya vitu vizuri.
Nina imani kazi itaeleweka tu.
Hebu sema kwamba unaitwa nani, watazamaji wetu waweze kufahamu.
Mimi naitwa kocha Akili Polo Wasafi, mimi ni mwalimu wa shule ya msingi Epe Rehema. Asante sana.
Huyo ndio mchezaji ambaye anakuja kujiandaa kwa ajili ya kupiga penalty kutoka timu ya Rehema. Ukiangalia pande zote, ukiangalia bado timu zote mbili, kila upande kuna mchezaji mmoja ambaye ameshindwa penalty. Napigwa penalty mara moja hiyo, napigwa penalty namba 7 anapanga kupiga penalty. Ameshindwa. Golikipa ameokoa mpira. Ameokoa mpira huo. Aliyepiga penalty hapo ni mchezaji wa timu ya Mapendo ambaye amepiga penalty ameingiza, lakini kabla ya hapo aliyeanza kupiga penalty alikuwa ni mchezaji wa timu ya Rehema. Naye pia aliingiza pena ya kwanza. Hiyo ni pena ya pili ambayo amepiga mchezaji wa timu ya Mapendo. E bana, tunaendelea na mikwaju ya penalty, tunaendelea na mikwaju ya penalty. Ya mchezaji wa Rehema amepiga nje, piga nje kabisa. Bana, mpira umekwisha mara baada ya Rehema kujichukulia ushindi wa penalty ya mwisho. Mchezaji huyu amekwenda kujichukulia ushindi wa penalty ya mwisho bana, ni hatari sana katika uwanja.